Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya 17 yaliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA ya kumbukizi ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine aliyefariki miaka 37 iliyopita. Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Martin Shegela ameyasema hayo Mei 25, 2021 wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari mara baada ya kutembelea na kukagua mabanda ya maonyesho yaliyopo katika viwanja vya SUA ambayo yanaonyesha shughuli mbalimbali zinazofanywa chuoni hapo zikiwemo vipando na teknolojia za kisasa zinazotumika kwa ajili ya kufundishia wanafunzi.
Wa kuwaenzi viongozi wetu wa taifa ambao wana mchango katika taifa letu. Nimefarijika kuyaona haya maandalizi ya maadhimisho ya miaka 37 ya kumbukizi ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine ambayo yamekwisha kuanza na hitimisho itakuwa tarehe 27 ya mwezi wa 11 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Nimefarijika namna ambavyo mabanda nchi wa mkoa wa Morogoro, mikoa jirani, viongozi wetu wa kiserikali watakaoongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango watakuja kushuhudia na kujionea kazi nzuri zinazofanywa na Chuo Kikuu cha Sokoine. Na la pili, nimefarijika kwamba kutakuwa na mdahalo wa wazi, na mdahalo wa wazi ni reflection ya mawazo, ya falsafa, ya staili ya kazi ya hayati Edward Moringe Sokoine alivyokuwa anashughulika na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tutapata elimu nzuri itakayotusaidia sana kwenda mbele katika jitihada za kujiletea maendeleo kama taifa. Kwa hiyo nakupongeza sana Profesa, maandalizi ni mazuri, na kubwa zaidi kwa leo nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango kwa namna ambavyo amekubali kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu na ya kumbukumbu kwenye taifa letu. Atawasili hapa na tarehe 27 ndio atakuwa mgeni rasmi kwenye mjumuiko huu. Nitumie nafasi hii kwa Watanzania na hasa wananchi wa mkoa wa Morogoro, tujitokeze kwa wingi tarehe 27 kuja kushiriki na kuhudhuria na kushuhudia shughuli nzima itakayofanyika hapa katika chuo kikuu chetu cha Sokoine kilichopo hapa Morogoro mjini. Lakini pili, tujitokeze kwa wingi kuja kumuona makamu wetu wa rais na tumsikilize, tusikilize maelekezo ya serikali. Ni ziara yake ya mara ya kwanza tangu awe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na sisi wana Morogoro tumefarijika sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kukubali mwaliko wa Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro ili aje kushirikiana na sisi. Na tunamwahidi tu kwamba yale ambayo atakuja kuyasema tutayasimamia kama serikali, tuone namna nzuri zaidi kwa ushirikiano wa wadau na wananchi, namna nzuri zaidi ya kuyatekeleza. Kwa hiyo niombe.
Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Raphael Chibunda amesema chuo hicho kilichopewa jina la kiongozi huyo kimekuwa na utaratibu wa kufanya kumbukizi kila mwaka ikiwa ni sehemu ya kuenzi mchango wa hayati Sokoine katika kukuza uchumi kupitia sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Kama sehemu ya maadhimisho ya kumbukizi la hayati Edward Moringe Sokoine ambaye wote tunafahamu alikuwa kati ya viongozi shupavu ambao nchi hii imeweza kujaliwa. Lakini vile vile sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kwa sababu ni kati ya taasisi chache sana katika nchi hii ambao tulipewa heshima ya taasisi yetu kupewa jina la hayati Sokoine. Kwa hiyo kila mwaka huwa tuna utamaduni wa kufanya wiki nzima kwa ajili ya kuadhimisha mambo mazuri, maono na matarajio ya hayati Moringe Sokoine. Kwa hiyo kwa mwaka huu maadhimisho yetu yalianza rasmi tarehe 24 ambao mwezi huu wa 5 mwaka 2021. Na haya maadhimisho yana sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tuna maonesho ambapo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo pamoja na baadhi ya wadau wake wa muhimu tunaonyesha teknolojia mbalimbali ambazo chuo chetu kimekuwa kikiendelea kufanya kwa kipindi cha mwaka mzima uliopita. Lakini vile vile tuna mkutano wa kisayansi ambapo wanataaluma wetu pamoja na wanataaluma wengine kutoka ndani na nje ya nchi hii wako pale kwa ajili ya kuwasilisha mawasilisho ya kisayansi mbalimbali kutokana na kazi mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya. Lakini siku ya hitimisho ambayo ni tarehe 27 mwezi wa 5 2021 tutakwenda kuwa na mdahalo wa wazi ambao utakuwa mbashara kwenye televisheni yetu ya taifa, yani TBC. Lakini vile vile tumepata bahati ya pekee mwaka huu kwamba tulimuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isidori Mpango kuja kuwa yeye mgeni rasmi kwa ajili ya kutufungia hili kumbukizi. Na nichukue hii nafasi kwa kweli kushukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambao watusaidia kupeleka huu mwaliko, na kwamba Mheshimiwa Makamu Makamu wa Rais ameridhia kuja kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo muhimu. Kwa hiyo nitoe wito, nichukue hii nafasi kutoa wito kwa wafanyakazi, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, lakini Watanzania kwa ujumla kuja kujumuika na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ili kuendelea kumwenzi huyu shujaa wa nchi yetu ambaye sasa amefikisha miaka.
Mada kuu katika mdahalo huo utakuwa teknolojia za kilimo, kuzalisha kwa tija na ushindani katika soko nchini Tanzania kuelekea nchi ya uchumi wa kati na wa juu.